Na moja ya njia muhimu ni hii ya kuwakutanisha vijana, kufanya makongamano, kuwapa nafasi na wao wenyewe kueleza, lakini na kupendekeza njia mzuri ya kuondokana na ukatili kwa watoto wetu walio kwenye rika ya balehe. Lakini pia tunawatumia wadau ambao wanaweza pia kupata mwanya wa kugundua changamoto nyingi zinazowakabili vijana wetu na kusaidiana kwa pamoja namna ya kuzikabili changamoto hizo. Kwa hiyo wadau ambao mko hapa, tuendelee kwa pamoja kubaini changamoto zilizoko kwa vijana wetu hasa kwenye kundi hili, lakini pia tujadiliane namna ya kutatua changamoto hizo ili kuweza kuwaondoa vijana wetu kwenye maeneo haya hatarishi. Njia nyingine ni kuwajengea uwezo wenyewe. Vile vile swala la kuwajengea uwezo vijana hawa tumewapa pia watumishi nao tunawajengea uwezo na watu wa kujitolea katika ngazi ya jamii ili waweze kushiriki katika utoaji wa huduma rafiki kwa waathirika wa vitendo vya ukatili. Lakini pia ni muhimu kwa sababu itatuwezesha jamii hii kuwa na wataalamu muhimu watakaoweza kushughulikia masuala ya vijana balehe kutoka kwenye ngazi ya familia na kwenye ngazi ya jamii. Hawa tukiwapa elimu, wao wataendelea kushughulikia kwenye maeneo yao.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ninayoiongoza kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ina jukumu la kuimarisha upatikanaji wa haki na maendeleo ya mtoto kwa kuhakikisha haki za mtoto za kuishi zinalindwa na kuendelezwa. Haki ya kushiriki na kutokubaguliwa katika jamii inasimamiwa na kuratibiwa. Wizara pia inatekeleza afua mbalimbali zinazohusu ulinzi na ustawi wa mtoto kwa lengo la kukabiliana na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kutokomeza ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Aidha, wizara ina wajibu wa kuratibu upatikanaji wa huduma za msingi za watoto walioathirika na vitendo vya ukatili na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Vile vile, wizara inaratibu utoaji wa elimu ya malezi kwa familia kwa lengo la kuziwezesha kutekeleza wajibu wao na kutoa matunzo na malezi chanya kwa watoto na familia. Utekelezaji wa majukumu ya wizara ndio wataja hapo juu, kama kawaida unafanyika kwa mujibu wa sera, mikakati, sheria, kanuni na miongozo yote na mipango yetu ya serikali mbalimbali kwa kushirikiana na wadau katika utoaji wa huduma bora za afya, ustawi na maendeleo ya jamii.
Katika kutekeleza ajenda hii ya kitaifa ambayo umetupa heshima ya kuwa mgeni rasmi, ajenda ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itatekeleza majukumu yote ambayo yameainishwa katika ajenda hii na hasa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kuimarisha utekelezaji wa mitaala katika ngazi ya elimu msingi, sekondari na vyuo kwa lengo la kuwapa vijana maarifa stahiki kuhusu stadi za maisha na kuibua ubunifu. Pili, kuwezesha uboreshaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia ili kuongeza fursa za elimu na ufanisi katika ufundishaji.
Tekeleza ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe, Ofisi ya Waziri Mkuu itatekeleza masuala yote yanayoihusu Ofisi ya Waziri Mkuu yaliyoainishwa katika ajenda hii kama ifuatavyo. Ya kwanza itakuwa ni kuimarisha uratibu wa wadau wote katika sekta zote ndani na nje ya serikali, ikiwa ni pamoja na wizara, taasisi za serikali, asasi za kiraia, mashirika ya kidini na wadau wa maendeleo, ili kuhakikisha kwamba kuna kuwekwa na tija, weledi na uwajibikaji katika kutekeleza ajenda hii ya kitaifa. Lakini vile vile kusimamia na kuratibu utekelezaji wa ajenda ya kitaifa kwa kutoa miongozo na maelekezo ya jumla yenye kuzingatia sera na mipango ya taifa.
Kuna afua za kipaumbele tatu ambazo zimelenga kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana balehe, ambapo afua ya kwanza ni kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa vijana balehe, ambapo nitapenda kuwashukuru mawaziri wote pamoja na manaibu waziri kwa kuelezea mikakati yao, na katika afua hii utekelezaji wake umeshaanza katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, katika kijiji ninachotoka mimi, walikuja wataalamu wa afya kutoka hospitali ya wilaya Wakaweza kuendesha huduma hii ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa vijana balehe.